Najua hii kitu hapo imelokiwa sasa.
Enda mumulike mnipate hapo.
Utaki kuzunguka?
Niende huko.
Daktari, si ufike tu hata kwa boma uone matofali.
Hata 10% hujatoa.
Daktari, tutatoa tu hiyo maneno, usijali. Tuko kuongea.
Najua hii ni kazi ingine unless utoe kitu kwanza.
Nataka at least nitengenezee bibi hiyo nyumba ya permanent. Unajua sasa that's why nataka at least daktari anielewe achukue hiyo 10,000.
Cameraman inawezuma vizuri, nishikie hivyo, endelea kuongea kidogo. Ongea tu.
Nilikuwa nataka daktari at least
Mambo vipi? Dada ni JohncenaSilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Na kambi ya Mwanza iko wapi?
Kakamega.
Oh, hiyo kwa Kakamega.
Iko Kakamega ndani. Mambo vipi? Acha nisalimie watu wangu. Make sure umeweza kusubscribe. Hii ni JohncenaSilverTV. Usisahau kulike na usisahau kucomment hapo chini. Si ndio? Niko kwa mashini. Hapa story ni refu, si ndio? Ndefu sana.
kabisa.
Acha nikaekae kwa mashini.
Ah, my friend. Habari yako.
Nzuri sana daktari.
Hebu kumbusha jina.
Naitwa Hannington ama
Ulisema unaitwa nani?
Hannington.
Kapipo.
Kapipo, kamtu.
Kawatu.
Kawatu.
Hapa ni wapi? Ulisema hapa ni wapi?
Hapa ni Konza special daktari.
Konza mambo leo.
Mambo leo.
Na ina sound iko na full tank.
Iko na mafuta nimeweka.
Full tank kabisa. Full tank inajaa na pesa ngapi?
Inajaa na 2800.
Maajabu. Umejaza 2800.
Nimejaza hiyo kitu.
Hii ni lita ngapi?
Hiyo ni around haifiki 12. Ni kama mafuta ilishuka, lakini sasa unajua si kila pambo inamwaga kawaida.
Na mafuta si ilishuka bei? Oh.
Ziko tofauti. Kuna mwenye ako kwa biashara lazima afinye.
Naona kuna mashini mbili, mashini nyingine iko nyuma.
Niko na mashini mbili hapa.
Mashini nyingine iko hapa nyuma.
Hii ndio mashini yangu yenye nilianzia kazi.
Ya kwanza kabisa.
Mimi nilikuwa nauza makaa na
Naona prada ndio hizi.
nikisukumika kwa hii gari yangu ndogo.
Makaa.
Makaa, alafu nilikuwa hapa na kibanda pia nilikuwa nauzia makaa hapa. Na hii baiskeli ilikuwa inanisaidia kutransport makaa yangu nikipeleka kama Mumias Town ama Jinja ama Matungu. So far Mungu pia amenijalia, nimefungua kibanda ndio hii hapa.
Umefungua kibanda naona.
Lakini sasa kwa saizi sina mtu wa kukaa hapa kwa sababu at least tena nimepata gari ingine.
Sasa si bibi akae.
Bibi ametoroka.
Ala, una bibi ameenda.
Bibi ameenda.
Kwa nini?
Bibi amekuwa na furugano kidogo kwamba mimi alikuwa anaona mimi ni maskini, siku tulikuwa tunapitia kwa maisha ya magumu magumu hivi.
Ama alikuwa na mashida shida.
Sasa bibi naye akaamua kuchomoka kwenda at least kuona kwamba mimi ni maskini sasa hizi
Akaenda kutafuta mwingine. Sasa hizi aishapata mwingine ama hujui?
siko sure sasa penye yako. Bado sijajua penye alienda.
Haya, my friend. Mimi unajua venye niko hivi, huwa sihongwi.
Najua daktari.
Naona unaongea ni kama unataka kunihonga ama kuna kitu unaficha, na mimi sifanyi hivyo. Hapa ni ukweli.
Kabisa.
Nikiwa hapa iwe umenipea chai, uwe umenitumia fare, nitakwambia kweli isemwe.
Ukweli.
Iko sawa?
Ni sawa daktari.
Mimi nilikusaidia ukakula pesa. Ulikula pesa ngapi?
Nilikula 302,000.
300 302 shillings.
302.
302,000.
Asa.
302,000 shillings.
Karibu ni gani?
Na nikakwambia ukikula hiyo pesa unitumie 10% na ukanyamaza mpaka leo. Hukutuma hata shilingi moja.
Huko tuma kitu ama ulituma ngapi?
Bado sijatuma, ndo nilikuwa nimeongea na daktari.
Oh, ndio ulikuwa unapanga iishe ndio niite.
Hapana daktari.
Naona hiyo ni makosa.
Unajua ulinisaidia, ulikuwa umenisaidia.
Mpaka bibi ameenda.
Usipofuata masharti hata ukule milioni 10, hiyo pesa itaenda hata itaisha.
Enyewe daktari ulikuwa umenisaidia.
Hata hii pikipiki utauza. Ni ile tu niko hapa unless tuelewane nikusaidie.
Na baiskeli. Na natamani kuonja hii baiskeli.
Naona
Natamani kuionja.
Unaweza test tu, bado gari iko tu sawa.
itakuangusha hii, naona hata iko na kasoro hii.
Hii
Iko tu sawa, unaweza
Hii
ni pedo, inaitwa pedo.
test hiyo. Hii haina shida, unaweza test tu ndugu.
itakuangusha.
Ni test.
Unaweza test tu.
Acha ni test nisikie mashine ya kubeba makaa kama inabeba mtu nini.
Machungo
Hiyo mashini iko sawa sana.
Najua sijasahau.
Hiyo mashini, si unaona sasa, unajua sasa nilianzia pale daktari.
bado unatamani baskeli, unatamani baskeli ama unataka pikipiki?
Sasa siwezi dharau na nilianzia pale.
We, sasa ile kitu utafanya my friend.
Daktari.
Naweza.
Iko sawa.
Hii hata ikilala.
Si umeona hiyo gari iko sawa?
Unasema mlifurugana.
Tulifurugana na mama.
Niko sawa kwa baiskeli?
Uko sawa.
Iko sawa. Hii inabeba makaa.
Mlifurukana na bibi.
Bibi
Naona umefungua duka, umekula 300,000.
302,000.
Unaona umefungua supermarket hapo.
Hii ni kibanda yangu. Nilikuwa nimefungulia bibi, lakini sasa bibi hajajua kwamba nimeomoka.
Hata hajamaliza hata hajamaliza.
Bibi alishangaa. Si ati alijua umekula pesa, alitarajia duka, umefungulia duka, unamfungulia kibanda ya omena.
Unajua mtu anaanzianga hapa. Unaanzianga hapa hata unaona mpaka nimetafuta gari ingine.
Ukiomoka unaomoka na kila mahali. Sio omoke huku, wewe unatembea vizuri, bibi anaparara hapo kwa kibanda hapo.
Sasa unajua hapa daktari, hapa ndo nitakuwa nabebea huyo bibi. Si lazima at least nianze kusafiri makaa niweze kubebea kwa pikipiki, nitoke kwa baiskeli yenye nimekuwemo daktari.
Haya, 10% ya hiyo pesa ni ngapi? Ya hiyo pesa ulikula, ya hiyo
10% ya
Hiyo ni ya
300.
300 hiyo ni 10,000.
302,000. 10,000 eh? Sio 30.
10,000 kweli?
Hiyo ni 31,000.
Daktari si
Hiyo ni 31,000,
10,000. Unajua kuna mwenye nilimsaidia alikuwa na madeni mingi.
31,000 1 31,200.
Nilimrudishia pesa almost 1 million, ananipatia 50 bob.
Sasa unaona daktari, mimi nimejaribu na 10,000 daktari.
10,000.
Mnasaidiwa tena mnaibia daktari.
Hai my friend. Hapo tutaelewana kweli.
Unawasaidia tena wanakuibia.
Najua hiyo ndio watu wanashindwa kufuata masharti. Najua hii kazi iko na masharti. Hata kanisani kuna masharti ya huko. Ukienda kanisani uanze kufutia hapo bangi, si utafukuzwa.
Utafukuzwa daktari.
Ama uanze usijui kutoa mambo yenye haifai. Useme yeye huyu mchungaji sijui ni mwizi. Hata kama ni mwizi mungoje nje. Muongelee huko nje ya kanisa. At least nataka ufanikiwe my friend. Unataka huyo bibi arudi ama uko na mwingine? Juu naona uko na mwingine mahali. Unajua
Unajua ule nilikuwa nampenda. Kama utanisaidia arudi tena ni sawa tu. Sasa wewe ndio unaweza jua kama ameshapata mtu ama bado hajapata. Unajua wewe ni daktari.
Sijui ndio boda boda wote ama ni wewe peke yako. Boda boda akosangi mpango ya kando. Hata driver.
Unajua nini? Kama kuna mwingine niliona juzi anaambia wamepewa msichana nyuma.
Wewe
Niliona TikTok. Kulikuwa na flood mbele, maji imejaa kwa barabara. Namwambia inue miguu juu. We, nimeinua. Niinue tena. Hiyo kitu imenai sana. Sasa wanainuanga miguu wanaombanga namba.
oh, yani ameona tu aendelee kuinua miguu kila mahali hata kwa
Inua miguu anamwambia anauliza boda niinue. Amwambia ngoja nitakwambia. Kama umeona hiyo kitu comment hapo chini.
Sasa wewe ulikula hiyo pesa
Nimeinua mguu.
hata ukashikana na mpango ya kando, ilikuwa ana uokopi kabisa, ukasema mbaya mbaya, watajua uko na pesa.
Sasa daktari, unajua kama umepatako kitu lazima uchangamuke pia, hata watu wajueko pia umepatako kitu umeomoka daktari.
Changamsha damu.
Hata ushikeko mbili tatu na huku nje pia watu wakuone.
Hii ulinunua pesa ngapi hii pikipiki?
Hii nilinunua 90,000 FWA.
Hii ni KMFW. Hii ni Boxer 1, hii ni
Ni star HLX
HLX 100.
Na 300,000 ilifaa inatosha kununua pikipiki mpya.
100.
Tuktuku.
Tuktuk hata gari si unaweza nunua.
Gari ingemsumbua.
Hapana sasa.
Oh, ya 300,000.
Unajua gari sijajua bado kuendesha. Unajua unaendanga pale, si unaona nilikuwa naendesha baiskeli. Sasa pikipiki nimejua. Sasa tena daktari ukinisaidia tena, ukinisaidia unipe mechi zingine za kubashiri, ukinibashiria venye ulinifanyia hiyo time.
Sasa hiyo unaweza endesha.
Tena daktari sasa tenda
Ilikonga Odibet.
Mpaka utalipa hiyo 10% kwanza.
nilikula kwa Odibet.
Ukilipa
Ulika game ngapi?
Niliweka game 28 alafu nikaweka na 12 bob.
Ukachukua.
Sasa nilikuwa nimebeti running bet. Daktari alikuwa amenipea moving bet imekimbia, ilikuwa imebakisha jana timu moja inaitwa Lanyas Pro. Na hii Lanyas Pro ya nini ya Uturuki ndio ikaingia.
Lakini si ungechukua pikipiki mpya, lakini uko na pesa ingine. Umeweka umesave vizuri.
Sasa unajua nataka nijenge yako tena bibi akisharudi.
Ujenge nyumba. Oh.
Unajua sasa nyumba pia daktari, nilikuwa nimekueleza hiyo mambo ya nyumba.
Na huyo bibi my friend.
Juu alikuwa amesema matofali.
Matofali nishatengeneza iko.
Ndio hii.
Nishanunua.
Naona matofali tunaweza songa songa huko matofali tuangalie.
Unajua kwa
Tunaweza songa tu kwa matofali at least pia tuone.
Tuloki pikipiki basi.
Acha pikipiki ni loko. Najua hii kitu hapo imelokiwa sasa.
enda mumulike mnipata hapo.
Utaki kusunguka?
Niende huko.
Daktari, si ufike tu hata kwa boma uone matofali.
Hata 10% hujatoa.
Daktari, tutatoa tu hiyo maneno, usijali. Tuko kuongea.
Unajua hii ni kazi ingine unless utoe kitu kwanza. Kama ulipe hii alafu tuende nikute.
Kwa hivyo tuende tumulike tu sisi wenyewe, wewe umekasirika.
Enda mulike, nini naendelea kutengeneza maneno hapa.
Sawa daktari.
Mulika tu. Kuja mulike.
Daktari bwana.
Daktari amekasirika. Hiyo unaona ukiona amefanya hivyo?
Amekasirika bwana.
Amekasirika kweli kweli.
Daktari amekasirika. Sijui sasa atanisaidia aje. Na last year ndiye alinisaidia at least nikapata hiyo kitu nimepata. Sasa sijui atanielewa. Unajua sasa pesa ni mzuri. Ukishashika pesa mambo ingine pia unasahau.
Unasahau.
Sasa
Lakini sasa mbona ulimsahau? Imagine ungempe unataka kumpea 10,000 peke yake?
nilikuwa nataka nimpeke 10,000.
Kwa 300, unaona 3 kwa so kwa shilingi 100 ni shilingi 1, 1,000 ni 100, 10,000 ni 1,000.
Unajua sasa 1,000.
100,000 ni 10,000, so 300,000 ni 30,000.
Sasa matofali ndio hii yenye nilikuwa nakuelezea. Matofali nishatengeneza. Nataka at least nitengenezee bibi hiyo nyumba ya permanent. Unajua sasa that's why nataka at least daktari anielewe achukue hiyo 10,000.
Cameraman inazoom vizuri, nishike hivyo, endelea kuongea kidogo. Ongea tu.
Nilikuwa nataka daktari at least aone, anisaidie pia anielewe, kwa sababu hii matofali ndio hii sofa nimeshaitengeneza, nijengee huyo bibi nyumba. Daktari akinisaidia tu bibi arudi, mimi nitashukuru. Hii ndio matofali.
Nataka kujenga nyumba.
Hii ni matofali yote nimetengeneza, hiyo ni matofali 7,000. Iko sawa. Nataka sasa tengeneze nyumba at least pia bibi ajisikie ako na mtu.
Lakini shida bibi amesha kutoroka sasa.
Sasa ndio maana nataka at least daktari anisaidie huyo bibi arudi. Najua bibi akirudi hii itakuwa sawa sana. Najua sasa daktari bwana alisaidia nikakula beti. Sasa nataka tena nisaidie huyo bibi arudi.
Ndio tuende tuongee na yeye, tusikie kama anakusikiliza ama atasemaje.
Sawa sawa, acha tuende tuelewane na daktari nione venye ataniambia.
Sawa. Daktari amekasirika kweli.
Si unaona hata ng'ombe nimechukua hapa, ng'ombe mbili hapa ziko hapa.
Kumbe ni mjanja.
Unajua sasa hii maneno pia. Unaona ni nimenunulia yako bibi ng'ombe, sasa bibi tena anakimbia.
Wewe ni mjanja. Na anakimbia lakini hajui kama umenunua ng'ombe.
Niko hapa na ng'ombe mbili sasa.
Kwa hivyo wakati uko na ng'ombe.
Ile wakati sikuwa na ng'ombe. Saa hizi unaona
Sasa uko na ng'ombe.
niko na ng'ombe.
Daktari ameenda.
Daktari
Daktari ameenda kujisaidia yako.
sasa ndio hivyo kuko.
Hiyo vitu zote, hata matofali my friend utauza.
Daktari. Daktari.
Sitaki nikudanganye. Ah, kuna kitu nataka nikushtue.
Daktari.
Surprise, niko na surprise yako.
Mzuri daktari. Nitashukuru.
Huyu mke wako alitoka hapa akiwa mjamzito ama amepata ujauzito mahali yako?
Hakuwa na mimba.
Ulikuwa umempima?
Sasa unajua mwanamke ndiye anajuanga, lakini
Yeye ndiye anajua.
Wewe hujui kama uliweka.
hakuwa ameniambia eti ako mjamzito, ako na mimba.
Kwani mko mnalala naye kitanda moja?
Tulikuwa tunalala tu, lakini sasa unajua mwanamke akishashika mimba anakuambianga baba watoto, unajua saa hii sijaona hiyo kitu.
Mimi niliambiwa ukipeana mimba mahali hata kama ni mpango ya kando utajua hata bila kuambiwa.
Sasa
Utajua.
Nyinyi hamjui?
daktari, mimi hapo sijui sasa hapo Sasa unajua hiyo ni kitu ya kama ya kutabiri.
Huwezi jua kwa nini? Mluya original huwezi.
Hiyo kitu unajua.
Unajua kabisa.
Ukisikia umemulika hivyo, unasikia hapo sijamulika bure.
Sasa hiyo ndio inafanyanga watu wanakataa mimba.
Nimetoka na matokeo.
Unaona kama hujui, ndio wanaume wanakataa mimba, baadaye wanaanza kuumia ati
Unaanza kuachwa.
Unaweza kataa mimba na huyo mtoto my friend ndio baraka yako, ndio nyota yako. Huyo mtoto ni wako, usisema ati si yako.
Oh, ni wangu daktari.
Alitoka hapa akiwa na mimba, na ukikataa hata kuna jamaa anamnyemelea, lakini ulipata bibi mzuri.
Nitashukuru.
Amemwambia mimi ni bibi ya wenyewe. Anafanya kazi ya nyumba mahali inaitwa Nyeri. Nyeri huko Ukikuyuni huko.
Ulienda mbali.
Ako Nyeri town.
Ulienda mbali.
Nani huyu bibi yake?
Ako na mimba almost atakuja kukutafuta.
Oh, nitashukuru daktari.
Ya kupigia simu.
Bado hajanipigia. Bado hajapiga.
Pata ako na roho ngumu.
Sasa daktari, nataka wewe unisaidie hiyo maneno, huyo bibi arudi, sitaki bibi mwingine. Si umeona pale matofali iko pale, nimeshatengenezea, nataka nimtengenezee nyumba daktari.
Lakini ulikuwa umemwanzishia supermarket hapa mpaka nikacheka nikasema hey.
Unajua sasa hii maneno
Najua aliangalia.
Matofali ni mingi. Si unayaona? Huko ni mingi.
Matofali hiyo nimeona iko sawa.
Umesema 7,000.
na 7,000 matofali.
Hiyo inatosha hata korofa hiyo.
Sasa
Na huko tofali moja ni pesa ngapi?
huko ni shilingi 8.
Shilingi 8.
Ukiamua kuuza hata uko na gari hapo.
Hapo unaweza pata tu.
Hiyo matofali zinatosha gari.
Kununua gari? Hapana.
Ah, matofali elfu.
7000 times 8. Hiyo ni for 50, 54,000.
Ah, hiyo ni kidogo. Kidogo. Sasa bibi atarudi.
Si ni 56,000 sijui.
Betting utashinda, lakini my friend, wewe umejikosea. Hii ndio shida, unasaidia mtu. Hata Yesu wakati alisaidia watu, aliponya watu wangapi? Mtu mmoja ndiye alikuja kusema shukrani. Watu walikuwa watu 9 walienda hivyo hivyo.
Lakini daktari, si umeona mimi sijaenda hivyo hivyo.
Kumbe unajua Bible, daktari anajua Bible.
Sijaenda hivyo hivyo. At least hata nilikuwa nimerudisha mkono ya 10 ndo tena anisaidie.
Sasa tuseme saa hii kama unaweza, mimi nakupea advice pe 30.
Nipe daktari 30. Sasa kwa sababu daktari ananisaidia na tena najua atanipea yako, alikuwa ameniahidi tena atanibashiria game zingine nipate kama milioni 1. Na ameniambia nisiweke pesa mingi, nitafute tu kama shilingi 20 nitaweka na nakula tena milioni 1. Daktari alikuwa amenielezea hivyo. Sasa venye daktari atanisaidia hivyo, mimi naona ni kama nimpe 25. Nimpe tu 25 kwa sababu ni daktari na ananisaidia tena atanisaidia.
Na naona jana ulikuwa unataka kuuza hii pikipiki, ulikuwa unataka kufanyia nini?
Sasa nilikuwa nataka at least, unajua nilikuwa nimepata marafiki huko walikuwa wameniambia twende tukunywe hata kidogo.
Uuze pikipiki uende ukunywe. Hiyo ndio inafanya bibi amesema hata arudi.
Mwende kuonja kidogo.
Unajua mimi napenda ukishafunga kazi at least uonjeko kidogo.
Onjeko kidogo uingie kwa nyumba.
Yaani kuusausa vitu, unajua uko na roho ya kuusausa vitu. Hata ukipata hata nguo mzuri upite mahali useme ah, niusie hii, unauza. Nguo ukinunua kitu furahia, wewe pia enjoy. Si ati unausa, unausa, niusie hii, hata hii kofia niusie, nipe. Si vizuri. Hiyo roho pia ni roho mbaya. Nafaa iondolewe. Ya kuusausa vitu, matofali hiyo niliona ulikuwa unataka kuuza.
Sawa sawa.
Nataka niifunge usiuse.
Nashukuru.
Ujenge nyumba, ujenga nyumba mzuri hapa. Unajua ukiwa na matofali ni simiti tu. Huku mchanga naona hata hamnunui.
Tunazoa tu kwa mtu hapa.
Ya. Nataka ujenge nyumba mzuri hapa. Na
Next time tukikuja nyumba iko.
nikuje nipate nyumba smart hapa tafadhali.
Itakuwa. Nyumba itakuwa.
Tafurahia, kuna mambo ndakufanyia ya free.
Nitashukuru.
Ama ujenge duka ya biashara. Nikuje nikutengenezee.
Haya.
Bibi anaweza fanya nini?
Bibi anauzanga tu omena, anauza mafuta ya mboga.
Oh.
Alafu tena nilikuwa nataka sasa venye nimenunua hii pikipiki, nilikuwa naenda Uganda pale namletea yako mayai anauza.
Mayai Uganda ni cheap.
Uganda iko somehow cheap.
Hiyo matofali, jenga duka ya biashara hapa. Unaona mahali umejenga hii duka hii supermarket yako hii.
Hii kibanda yangu.
Amsha sasa hapa supermarket.
Ya matofali.
Matofali. Bibi akuja akae hapa. Na ni mtu mzuri. Mtoto yako first born saa yako Nyeri. Kitu ya kushangaza sana. Najua mtu Nyeri huko, najua wanaume wa huko hawasai. Wameisha nguvu kabisa. Hasa akipata hiyo bibi na mtoto wako ya huku Luyani asaliwe huko, watafurahia sana na utamuona. Si heshima mzuri.
Sasa daktari.
Akuja hapa ule, hiyo ndio nyota yako ya kesho.
Sawa sawa.
So kuna kitu ingine ungependa nikusaidie kabla sijaondoka hapa?
Mimi nataka tu tena unisaidie tena kunibashiria zingine zenye umesema kwamba nitakula milioni 1 hiyo tena niekelee. Nikisha nitakupea hiyo 25 alafu nipe hizo game zenye zimebaki tena nibashiri nipate hiyo milioni 1.
Sasa wewe siku hizi hatuangalii tu pesa. Pesa, oh, hapana. Hata afya ya mwili pia ni mzuri. Kuna kitu inakusumbua kwa mwili. Unaanga saa zingine unalala, unashtuka tu unapiga nduru peke yako.
Nashtukanga hata bibi alishangaa siku ingine.
Hiyo kitu itakuaibisha siku ingine.
Alishangaa sana venye nilishtuka.
Hata kwa gari unaona unasafiri, unaanza kuota kwa gari. Fanya, kuna siku ingine karibu uume mama mwingine kwa mgongo.
Hiyo mama alinishangaa, alinishangaa sana.
Unaota kwa gari mchana.
Ulikuwa unataka kuma mama mwingine kwa mgongo.
Unajua sasa nilikuwa nasafiri na unajua sasa si unajua ukianza ukisinzia kidogo unasahau kwamba uko kwa gari. Ukishtuka venye nashtukanga hivyo venye daktari amesema ndio hivyo sasa.
Unaanza kuuma watu kwa gari. Nitakuondolea na itaonekana tena.
Nitashukuru. Nitashukuru daktari.
Mambo ikiwa mazuri, we nipigie simu.
Kupiga simu mkono mtupu, simu nirushia hata 50 nikule hii ni
Nini? Hii.
hapa hiyo nikifanya hivi mwenyewe anajua hiyo ni nini.
Hiyo tumia.
Nikifanya hivi.
Akule mogoka.
Anataka achane kidogo daktari.
Nimeshukuru sana lakini John maliza na yeye.
Eh. Sawa.
Hiyo nafanya vizuri, nimejua hata huku nimetembea huku na
Kwa hivyo uko na cash ama hii yake na cash?
Sasa nitamwekea tu kwa simu.
Sawa.
niwekee kwa simu, niwekee kwa simu tu, nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Mpe cash ndio anipeka 500 pia.
Cash sijatembea nayo, unajua hiyo pesa ukitoa utembee nayo watu wanaweza kunyang'anya.
Ama nitumie nusu nusu, mtumie
At least bwana.
Sawa sawa.
apate kitu hata ya kufika nayo kwa nyumba.
Sawa sawa.
Sipendangi nitembee na mtu na anapanua panua mdomo ako njaa, si heshima mzuri.
Kabisa.
Sawa sawa.
Haya.
Watu wangu nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe 0704. Watu wangu umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida 0704 315 459.
Sawa sawa.
Kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. Bye bye, make sure umesubscribe road to 100K. Usikose kusubscribe. Mwenye ako nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, anaitwa Diana Mbadi.